Uko vizuri mwananchi? Hii ni Yanga TV, nazungumza na Fiston Kalala Mayele Ebele. Ebele manake Ebele mingi magoli mingi.
Ebele nyingi, yeah, nyingi.
Eh bana, uko vizuri?
Fresh, namshukuru Mungu.
Karibu sana tena Tanzania, karibu na utueleze hapa imekuwaje. Mayele, Yanga ni nyumbani. Tueleze ujio wako safari hii unamaanisha nini? Umekuja kufanya nini?
Nimekuja likizo na nimekuja nyumbani Tanzania, nyumbani Yanga timu yangu, na nimefurahi leo kuja uwanjani kuwasiliana na watu wengi na mashabiki ambayo nimefanya mwaka mmoja hatujawahi kuonana, sijawahi kuja kuangalia mechi ya Yanga. Yani nimefurahi sana, yani nimejikuta kama niko Lubumbashi.
Umekuja kutazama mchezo wetu dhidi ya KMC hapa, niambie, umekutana na sura mpya za wachezaji wapya, wengine wakiwemo wa Kikongo kina Shadrack Boka, kina Maxi Nzengeli. Niambie, kipi umeona siku ya leo?
Nimeona mechi ilikuwa nzuri kwa sababu KMC walikuwa wanazuia vizuri na Yanga imepata nafasi ya kwanza na Maxi ameweza kuitumia vizuri na mchezo ulikuwa tough. Hivi nimetokea kusema na kwenye ligi kuna mechi ambayo hawezi kushinda nyingi na kuna mechi ambayo unaweza kushinda moja, na muhimu ni pointi 3. Na mimi nawashukuru wachezaji kwa sababu wamepambana na wamepata pointi 3 muhimu ili itawasaidia hata mwisho wa ligi.
Goli lilivyofungwa ulishangilia sana, na nikurudishe nyuma, kabla kuondoka ulituahidi huyu Maxi Nzengeli huyu atakuja kusumbua sana ligi ya Tanzania huyu. Niambie ulifurahia goli na tueleze hiki ambacho nimekukumbusha hapa.
Kitu ambacho nilifurahi, nilikuwa nimekaa na engineer pale, nimemwambia kabla ya mechi kuanza, nimemwambia Max njoo atafunga goli la kwanza. Na mechi imeanza kafunga. Yeye mwenyewe kageuka kanyangalia hivi.
Ulijuaje?
Ali kaniambia ashi wa Kongo wanajuana hao wote. Kwa sababu kuna vitu vingine mechi inaanza hivi unaangalia huyu yuko vizuri atafunga leo. Yaani kuna vitu wewe mwenyewe unaangalia unajua kwa sababu na mimi mwenyewe mchezaji nacheza mpira, yani najua.
Unajua. Uliona nini kabla ya kuondoka kwako hapa Young Africans na ukatutabiria makubwa kuhusu Maxi Nzengeli?
Kwa sababu ni mchezaji ambayo mimi nilicheza naye timu taifa, nilicheza naye CHAN, na mchezaji ambaye alikuwa anacheza namuona, na kwa uchezaji wake na ligi ya Tanzania mimi nilijua atafanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye achoki, anakaba, anachezesha timu, yani ana quality nyingi. Kwa hiyo uwe na mchezaji kama yule, mambo mazuri yanakuja.
Achana mambo hayo. Wakati unaondoka uliniachia maagizo niendelee kuwakera watu, tuendelee kuwakanda, si ndio?
Mimi nakumbuka.
Wakaja Misri wakakufanyia interview, wakakupa na jezi. Kwa nini ulipokea jezi?
Jezi?
Jezi ukupokea au?
Uliona picha na picha wamenipa jezi?
Ah, safi.
Alifanywa ile alikataa jezi.
Hawajanipa jezi.
Basi walifanya interview wakajua Katambo, tunamchukua. Akambia Mayele kweli, Mayele. Wewe unaweza kucheza kule kweli wewe. Timu yako ukaiacha Mayele ukaenda kucheza kule kusikojulikana kweli?
Kaenda kuelezekana hiyo.
Sio haiwezekani.
Aish. Hili ni kelele za hapa, wamekuja wamefanya kelele bwana.
Fanya kelele tu. Sio Mayele. Huyu ni mali yetu. Wakati wote chuma kitarejea hichi
Nyumbani huku.
Ni nyumbani huko.
tukikihitaji hapa nyumbani.
Nyumbani huku.
Nikuulize swali la mwisho Mayele, na kikosi hiki cha Young Africans ulichokiona, ulichokitazama, alitabiri, nimeshamuuliza ameniambia.
Hapa Mayele itabidi goli la kwanza leo.
Shamwambia
Niambie mtazamo wako namna ambavyo unaona mbungi linavyopigwa hapa na players wa Young Africans.
yani unajua Yanga kutoka kipindi ambacho mimi nilikuwa na kipindi ambacho nimeondoka, yani ni mchezaji mmoja alikuwa muhimu ndio aliondoka. Hawa wachezaji wote muhimu walibaki. Yani na wamekuja wameongeza wachezaji wengine na wazuri tena pia. Kwa hiyo timu itaendelea kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wengi wanacheza kwa pamoja, ni wanajuana. Kwa hiyo ni ngumu sana timu iwe leo inashinda kesho, ni ngumu sana kwa sababu mpira ni ukweli. Unaelewa? Ni kweli.
Malizia neno moja na wananchi, ongea na wananchi, wana mikumisi na Siku moja watarejea tena hapa.
Wananchi nimewamisi pia na mimi, na ndio maana leo nimekuja.
Subiri kwanza, kabla ya yote sema hakuna majini huku. Kabla ya yote tutakupiga hapa sisi.
Namalizia kwanza.
Tutakupiga hapa.
Yale ya zamani shapita.
Yashapita basi.
Ishapita, okay.
Kwa hiyo wananchi niliwamisi sana, ndio maana leo nimerudi, nimekuja kuangalia game na nimefurahi, mlinipokelea vizuri na nawatakia kila la heri inshallah.
Na utarejea nyumbani. Insha kalili hilo neno inshallah. Mimi sina lingine mwananchi. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.